Wifi yangu, unaonekana una mawazo sana. Nini shida?
Wifi, hivi unajua kama yule aliyemfanyia kitendo mtoto wangu namjua fika?
Unamjua? Yaani inawezekana vipi ukawa unamfahamu?
Unamfahamu yule mzee?
Mzee? Mzee yupi?
Yule mzee mkorofi mkorofi ambaye huwa anagombana naye mara kwa mara. Yule baba mfoni.
Usiniambie kama ndo kafanya hiko kitendo.
Sasa basi, nataka nikuombe kitu kimoja wifi yangu. Najua wewe unaweza. Naomba tufanye jambo. Nataka tumfanyie mtego, tumwekee mtego ili tumnase. Ili nilipize kisasi. Najua wifi yangu utaweza, hutashindwa.
Hivi wifi, nitawezaje kwenda kwa yule mzee? Na ninaanzia wapi? Na unajua fika kama yule mzee mimi na yeye tuligombana vibaya sana, hatukuachana salama. Inawezaje sasa mimi naenda kwake?
Wewe ni mwanamke wifi. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Hata kama mligombana, hata kama ilikuwaje, inawezekana tu. Mimi najua unajua mbinu chungu nzima za kumrudisha yule na tukafanya tunachokitaka.
Nawezaje na naanzia wapi kwenda kwa yule mzee? Naanzia wapi?
Si nimekwambia najua kama mmeshagombana. Ndio maana nikakwambia hivi, wewe ni mwanamke, tumia uwanamke wako. Una mbinu chungu nzima. Alafu sitakuacha bure. Lazima nikuache na bakshish kidogo. Wenyewe wanahitaji maokoto. Nitakupa ifi yangu. Tufanye hiyo kazi. Lazima yule mzee nimlipizie kisasi. Siwezi kumwacha hivi. Nikimwacha hivi hivi nitateseka sana. Nifikirie.
Zaki, tumetumwa kazi.
Yes, nakusikia.
Lakini siku zote kwenye kazi inabidi tuwe makini sana. Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Hapa hatuwezi kuingia wote. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Hatuwezi Wewe utaingia na kugonga, mimi nitabaki nje kwa sababu tulindane.
kuingia wote. Kweli.
Kwa chochote kitachotokea ili tuweze kukabiliana nacho.
Kweli.
Hatuwezi tukaingia ndani alafu tukajikuta wote tumefungiwa ndani ikawa matatizo.
Na mimi nachoona hicho ni cha ukweli.
Sawa? Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Kocha msingi utagonga, utakwenda kuulizia unachouliza, mimi utanikuta nje.
Sawa sawa.
Tukimaliza tunatoka.
Haina shida.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Okay. Pita hivi, mimi naingia hivi.
Salama.
Samani kidogo. Hivi Chisa yupo?
We ni nani na Chisa nani yako?
Chisa rafiki yangu.
Wewe rafiki yako Chisa.
Hey. Kwani uamini kuwa rafiki yangu?
Kwanza hata sijakuruhusu uingie ndani, naona mtu umeingia alafu sikuelewi elewi. Sasa hivi unaniambia rafiki yako Chisa.
Dada, no time. Samani. Chisa yupo?
Chisa hayupo nimekwambia. Maana unang'ang'ania tu Chisa Chisa, Chisa hayupo.
Chonka bojo. Kanjule na kofia nimbona nembana. Unachosema ni cha kweli, Chisa yupo?
Sasa mimi mwenye nyumba nakwambia Chisa hayupo. Wewe unang'ang'aniza kama Chisa kama yupo, unauliza mara kumi kumi unataka nini?
Haya. Haina shida.
Haya, salimie. Maagizo.
Mzee wangu, kitu gani unachonifanyia hiki eh? Mbona shindwa hata kuelewa? Hebu naomba nikuulize maswali. Kwa nini umenileta hapa? Kosa langu ni lipi mpaka umekuja kunifungia sehemu kama hii nisiyoelewa? Ndugu zangu hawajui niko wapi. Umefanya shughuli zangu zote zipotee, zisiendelee huko uraiani. Kwa nataka kupotezea maisha yangu. Niambie basi kosa langu ili niweze kujua, kuliko unanifunga tu bila sababu za msingi eh? Utakuwa na roho mbaya wewe mzee. Niambie kosa langu basi nijue. Sasa nimechoka kuishi katika haya maisha ya kufungwa fungwa tu bila sababu za msingi. Hauendi katika wale watu wasiojulikana ndio wewe.
Vizuri. Unataka kujua kosa lako, sio? Sasa mimi nikwambie, una makosa mawili makubwa sana. Kosa lako la kwanza ni kumfatafata mwanangu na kumsumbua wakati nilishakuonya usifanye kitendo hicho. Kusikia? Na kosa lako la pili ni kutaka kusababisha kumnyima furaha mwanangu Mvuoni. Kwa nini umnyime raha mwanangu? Wewe kama nani?
Mzee, kuhusu masuala ya mwanao tulishazungumza na tukawa tumemaliza, na nimekuambia kila kitu kuwa mwanao mimi sihusiani na chochote juu yake. Sasa kwa nini unaamua kunifanyia hivi mzee wangu? Mbona kuwa na roho mbaya kiasi hicho? Wala ufanani kabisa nayo unayoyafanya eh?
Nimeshakuonya na nilikwambia kabisa hii ni last warning. Hukutaka kunisikia kwa kuwa ulijiona wewe uko sahihi. Unajua mimi naishije hapa mtaani? Kwa nini unataka kunigombanisha na familia? Kwa nini unataka kunigombanisha na jamii? Maisha yangu mimi na familia ya kina Mbwa, wewe ndio unataka kuyaharibu. Kwa nini lakini? Sasa hiki ulichokifanya ndio malipo yake.
Kama nilivyokuambia, mimi sina mahusiano yoyote na mwanao. Shangaa unanifuatilia fuatilia tu bila sababu za msingi. Tushaongea kila kitu na nikakwambia siwezi kumfuatilia mwanao. Sasa kwa nini unazidi kunifuatilia? Kwa nini unazidi kunifuatilia na kunifanya vitu kama hivi? Angalia, umejifunga funga tu sehemu ambayo sijui nipo wapi hapa eh?
Hebu kuwa na huruma basi hata kidogo. Mambo gani unanifanyia haya eh?
Sawa sawa, wewe jione kama huna hatia, lakini mimi siwezi nikaishi katika maisha ambayo wewe unataka kunisababishia. Naipenda familia yangu, napenda furaha ya mwanangu, na kama ukiendelea utanijua mimi nani. Hapa hutotoka mpaka nihakikishe furaha ya mwanangu ipo salama.
Zaki, mchakato wa kazi unaendeleaje?
Bosi, mchakato wa kazi naona uko vizuri, naona tunaenda vizuri tu, hakuna shida yoyote.
Kevin, unaonaje mwenendo wa kazi mpaka sasa hivi? Upoje?
Mwenendo wa kazi unaenda vizuri kama alivyokuambia hapo Bwana Zaki, lakini changamoto huwa hazikosekani. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini na imani tutazimaliza na jambo litaenda sawa tu, wala haina tatizo.
Hivi ni lini tutafanikiwa? Lini tutalimaliza hili? Maana kila siku ni michakato michakato. Na wewe Zaki ni mzoefu. Niambie lini tunalimaliza hili.
Bosi, labda nikutoe wasiwasi kuhusu kazi, tutamaliza vizuri, usiwe na shida yoyote, usiwe na shaka yoyote, kazi itaisha vizuri bosi.
Sawa.
Karibu sana.
Ah, asante. Yaani unavyoniona hapa, nimetembea, nimezunguka mpaka kazini kwako, lakini sijakukuta. Na nia mazumuni kuja kukwambia maneno machache tu kwamba mimi nakupenda. Yani kule nyumbani kwa kweli siwezi. Yani kila nikikaa nakuwa nakuota wewe tu, nakuwaza, nikilala nakuota, yani nakuwa sina amani. Ndio maana nikaa nakutafuta.
Unajua mimi siku zote huwa nikimaliza shughuli zangu pale, nakuja sehemu kama hii kuja kurelax kidogo, nipate kinywaji, jioni ni zangu nikapumzike. Kama unavyonijua sasa hivi mimi sina mtu na nilikutegemea wewe pale mwanzo na majibu ulionipa. Haya bwana.
Najua kama una mke, na ndio maana ukasema unataka mimi niwe wako, niwe mke wako wa maisha yako yote. Na mimi nilikutolea maneno mabaya, lakini naomba unisamehe kwa hilo.
Nikwambie tu ukweli, wakati mimi nazungumza na wewe kipindi kile nilikuwa na lengo na wewe, na mpaka sasa hivi bado nina nia na wewe, lakini ulichonijibu kilinikatisha tamaa kwa kweli.
Nitakufariji sana na utafurahi, utasahau maisha yako yote ya nyuma, ulikuwa unaishi vipi. Na kikubwa zaidi, nitakupenda wewe na mtoto. Si unajua tena, ukipenda mboga penda na ua lake.
Mimi nasema kwanza nikushukuru kwa hayo uliyotamka, lakini ombi lako talifikiria my dear.
Yaani najihisi mtu wa mwenye furaha na amani baada ya kusikia wewe kwamba utakubali ombi langu.
Usijali.
Na ndio maana hata mimi nikaja kwako kwa ajili ya hicho kitendea kazi. Si unajua lakini ninavyokupenda. Nakupenda sana, yani sana. Na ndio maana hata leo Nimerudi tena kwako, unikubalie ile ombi lako. Au unaonaje?
Sawa, mimi nimekusikia. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nahitaji sana niishi na wewe, lakini ombi lako hilo nitalifanyia kazi, nitalifikiria.
Sio ulifikirie, yani kitendea kazi chako kije kwangu. Si unajua tena watu wazima waongei sana.
Usijali, mimi nipo, najua hilo nalifikiria, liko kichwani.
Kweli.
My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion, shauku yangu sio yako na hata yako siyo yake, yeah. Kila moja na yake, iyelele, kila moja na yake tu. Iyelele, we are so different. Iyelele, we are so different. Iyelele, huzuni, visasi, changamoto, iyelele, malumbano, mapigano, changamoto. Nani atafika kwenye shauku yake? Nani atafika kwenye shauku yake? My passion, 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 my passion. Donda la moyo nahitaji tiba. My passion, donda la moyo nahitaji tiba. My passion,